Alizungumza kuhusiana na tukio lile la vijana waliomfanyia ukatili yule dada ambaye alifahamika akitokea Yombo, wakisema kwamba dada yule alikuwa ni kama kahaba. Hiyo umeipokea vipi?
Nimeipokea kwa mshangao mkubwa sana,
Kwa nini?
kwa sababu kahaba ni binadamu, ni mwanamke. Hata angekuwa ni kahaba, angekuwa kama kahaba, yeye kama binadamu hapaswi kutendewa kitendo kile hata kidogo, hata kidogo, kwa sababu kama swala la ukahaba ni mambo ambayo mtu anafanya kwa kuridhia, lakini vile kitendo alivyokuwa anafanyia yule dada vilikuwa sio vya mtu kwamba ameridhia.
Mm.
Tumeona alikuwa anafanyiwa mateso mpaka alikuwa anaomba msamaha. Kwa hiyo hamna mtu anayepaswa kufanyiwa kile kitendo awe awavyo.
Mm.
Kwa hiyo hiyo kauli nimeishangaa sana, inatoka kwa kiongozi wa jeshi la polisi, ni aibu kabisa.
Mm. Kauli hiyo inaashiria nini sasa ukizingatia na tukio ambalo limemkuta yule dada?
Mimi nilivyoangalia nimeona polisi wanataka kulindana, kwa sababu aliyetuhumiwa kwamba ametoa maelekezo, tuliambiwa, tulisikia kwamba ni polisi afande. Kwa hiyo kama ni afande na huyu anayetoa tamko hilo ni afande, ninaona ni swala la kutaka kulindana.
Mm.
Na ndio maana kama ungekuwa unafuatilia wakati tuko kwenye mchakato wa katiba mpya, tulisema tunahitaji kuwa na chombo ambacho kitakuwa chenyewe kinaitazama polisi, na kama kunatokea chochote chenyewe ndio kinachunguza.
Mm. Mm.
Kama hivi aliyetuhumiwa tunaambiwa ni polisi, haiwezekani polisi wakajichunguza wao.
Mm. Mhm.
Ndio maana wanakuja kuna maneno ya kusema kwamba wale vijana ni walevi, wakati nasikia na wao pia ni polisi, eti walikuwa walevi.
Ndio.
Hata wakiwa walevi hawapaswi kufanya vitendo kama vile, na kama ni walevi hata wakiwa walevi lazima wachukuliwe hatua.
Mm.
Kwa hiyo hii kile kitendo ni kwamba wanataka kutusahaulisha kwamba aliyefanyiwa kile kitendo ni binadamu na waliofanya kile kitendo ni wahalifu, wawe walivyo.
Mm. Mm.
Ulevi sio sababu ya mtu kufanya vitendo kama vile, afu kuchukua picha. Kwanza kuna kosa lingine la kuchukua picha za namna hiyo na kujisambaza mtandaoni.
Mm.
Kwa hiyo polisi pale mimi naona wanataka kumlinda askari mwenzao aliyetuma watu wafanye vile vitendo, na hao watendaji wenyewe nasikia pia ni askari.
Mm.
Kwa hiyo badala ya askari kujilinda, yani wanataka kujilinda, kumsafisha huyo mwenzao na kulisafisha jeshi la polisi.
Mm.
Na ndio maana tulisema tunahitaji tuwe na chombo ambacho chenyewe kama hivi anayetuhumiwa ni askari, wasijipeleleze wenyewe, watafute hicho chombo cha tofauti kiwapeleleze na tupate majibu.
Mm. Mm.
Na hao watu mpaka leo walitakiwa wameshafikishwa mahakamani.
Unafikiri kigugumizi kiko wapi kwamba mpaka hii leo hawa watu hawajaonekana kwenye vyombo vya sheria, mahakamani, na watu wamekuwa wakipiga kelele? Kigugumizi kiko wapi?
Nadhani kigugumizi ni kwa hivyo hiyo hali ya kutaka kulindana tu, hamna chochote, kwa sababu jeshi la polisi linataka sasa kujionyesha kwamba lenyewe, yani linataka kujiondoa kwamba hawahusiki. Ndio maana wanaona tabu kuwapeleka wale, na pia kama hivyo wanavyosema eti wamesema hawajatumwa, kwani mwanzo aliyesema wametumwa ni nani? Kwa hiyo sasa nadhani bado hawajakaa vizuri jinsi ambavyo hao wakifika mahakamani watasema nini.
Mm.
Na hii kesi inabidi ifuatiliwe sana, yaani ifuatiliwe na watu ambao ni huru kwenda kufuata.
Mm.
Tunajua hiyo ni kesi ambayo mwendesha mashtaka wa serikali ndio anatakiwa aende nayo, lakini panatakiwa pawe na marafiki wa mahakama watakaoweza kusimama na kuangalia hii shauri inatendewa haki.
Mm. Lakini jeshi la polisi limeomba radhi kutokana na kauli iliyotolewa na RPC, aliyekuwa RPC wa Dodoma Teopista Mallya, lakini pia limemuondoa katika nafasi yake na kumpa nafasi nyingine. Hili unalipokea vipi?
Hakuna kuomba radhi. Wanaomba radhi kwa nini? Wao hawana nani, hawana nini tunaita, hawajiratibu kujua nini kinasemwa na yule, kwani alikuwa anasema kwa bahati mbaya? Na kama wanaomba radhi, yeye wanamuondoa tu ili akafanye hivyo tena mahali pengine.
Mm.
Haitoshi kuomba radhi kwa sababu hakupaswa yule mtu ni professional tunaita, ni mweledi, yani hiyo kazi yake ameisomea.
Mm.
Alafu kwenye chuo cha RPC ni chuo kikubwa sana. Hawezi kuwa anasema tu vitu vya kuropoka, anatakiwa aseme vitu kwa uhakika na aseme kiweledi.